Kabla ya saa 10 leo TAKUKURU imeshawakamata hao na kuanza kuwahoji. Kabla ya leo saa 10 iwe imekwisha wakamata na iwe ianze kuwahoji. Kwa nini Rais Samia anasema saidieni watu kwa shilingi 15,000, alafu tapeli mmoja anaingia kuisumbua serikali, anasema hapa itafanyika kitu. Kwa jambo la kwanza hilo TAKUKURU, na nipata ripoti kesho saa 2 kwamba watu hawa sasa wako nguvuni kwa ajili ya kuendelea kuhojiwa. Lakini jambo jingine katika hili ni mkiruhusu hawa madalali wavamie soko hili, tutaharibu hili soko. Kwa wafanyabiashara, tumieni akili zaidi, msitumie ujinga. Mmepewa akili na Mungu, na ndio maana Mungu akasema nimekuumba kwa mfano wangu. Kwa nini anasema haya? Kuna benki hapa zimekuja, si ndio? Kuna benki mnazifahamu? Hawa ambao hawana utaratibu, mkuu wa wilaya, kamateni. Mnasubiri kitu gani? Mtu anajiita hapa, shida yetu na sisi viongozi, wakati fulani unaweza ukatuma mtu, kamata huyu, akikuonyesha hela unakosa maneno ya kumkamata. Uongo kweli? Rushwa ikitawala, rushwa ikitawala, hakuwezi kuwa na uongozi. Hata hapa hawa wanaouza vibanda hawa wanaopandisha, ukikaa vizuri ukawauliza, wanaweza kukuambia mkuu wa mkoa pale ofisini kwako watu wanapata mgao, mkuu wa wilaya pale kwenye ofisi yako wanapata mgao, mkurugenzi pale kwenye ofisi yako wanapata mgao, mwenyekiti wa kitongoji, si mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa wanapata mgao. Mwisho wa siku kila mtu anapata mgao, mnyororo wa mgao, mgao, mgao. Ukitaka kupatindua unapata tabu kwa sababu ya mnyororo wa mgao. Tindueni tu, leteni mgao kwangu ili muyaone vizuri. Na migao yenyewe ni migao ya kujiaibisha. Rais anaonyesha utaratibu huu, lakini mtu mjinga mmoja tu anakuja analeta utaratibu mwingine. Sasa kwa mfano NMB wamekuja hapa wameleta fomu. Jamani, jazeni hizi fomu sio za mikopo. Jamaa wanaanza kuchangisha, leta 5,000, leta 10,000. Halafu mpaka leo wapo tu, wanatembea tembea, wapo tu. Na OCD au RPC mpo hapa hapa na watu wapo tu wanatembea tu. Hivi kesho akisema tumenunuliwa kuanzia mimi mkuu wa mkoa mpaka wewe mheshimiwa DC, tutakataa? Kwamba pesa hizi tuliwatuma sisi waje kusanya, tutakataa? Ndio maana wakati fulani hata majeshi yetu ya polisi yanatukanwa kwa sababu wakati fulani ya kuchelewa kuchukua hatua. Sasa hizi hela zirudi kwa watu wao haraka sana. Mpaka kesho saa 2 hizo zimeshaondoka zimerudi. Mkurugenzi, hizi hela zirudishwe huko kwa watu. Na hao watu vile vile watu wa TAKUKURU, OCD yupo, kamata. Je, NMB waliwaambia mkakusanye hela au mkagawe fomu? Sikizeni nyinyi ndugu zangu. Hata huu kwenye huu uchaguzi ambao unataka kufanyika huu, kwanza niweke masharti. Waliokuwa viongozi kwa mara ya kwanza wale wote ni marufuku kugombea. Ni marufuku. Kwa nini nasema ni marufuku? Kama mlikuwa mnafanya kazi nzuri, tunawapokea mzigo sasa kwamba na wengine wafanye. Ili hebu tuone vizuri. Na huu uchaguzi mkuu wa wilaya na uongozi wote huu wa manispaa Kinondoni, chini pia mstahiki meya, na wapongezeni sana pia. Kwa sababu mtakaribisha mamluki. Hili soko, sikilizeni, mmekuja hapa leo nyinyi. Lakini kesho watu watawaonea wivu, watawafuata watu kutoka Tegeta, watakuja hapa. Wewe utaondoka. Na hii pia nyinyi wenzangu wadogo wadogo ambao tunaitana machinga, tumekuwa pia na hiyo kitu. Unapewa eneo hili, unauza, unaondoka kwenda sehemu nyingine kusumbua watu. Kutojitambua. Wapo watu, sikilizeni ndugu zangu nyinyi wana makumbusho. Wapo watu leo wanatamani Dar es Salaam hii ichafuke, isiwe na amani hata kidogo. Wapo watu, sikilizeni waambie, Dar es Salaam hii mkiichafua hii, hakuna mkoa mtakimbilia na mtafanya biashara. Mkipachafua hapa, hakuna mkoa wowote mtakwenda na mtafanya biashara, hakuna. Msipoweka utaratibu mzuri hapa Dar es Salaam hapa, hakuna mahali pengine pote mtakwenda. Hebu ifurahieni hiyo tunu ya amani mlionayo, alafu mambo yenu yawe yanakwisha kwa amani, kwa amani. Msisubiri kusimamiwa. Mkuu wa mkoa hapa aje kufanya nini? Mimi nikija hapa kuja kula ndizi, kuja kununua jeans na vitu vinginevyo, sio kutatua migogoro ya kijingajinga vidogo vidogo. Si mnanipata mpaka hapo jamani? Mama lishe kajipange vizuri. Mkuu wa wilaya amesema hapa, unajipanga vizuri, unafanya biashara zako. Mtu mwingine akiingia mamluki, mnamripoti. Kama nataka kukaribisha watu wengine, mnafanya utaratibu mzuri. Mstahiki meya, wakurugenzi wote wanajipanga nao kukarabati nini? Soko ili iwe kwenye muonekano. Sasa huo ujanja ujanja mdogo mdogo wa watu wachache, brother, usiufuge. Yaani mimi kwenye uongozi wangu huwa sitaki kabisa kabisa mtu anaye mara anakwenda namna hii, huwa sihitaji kabisa. Nipelelezeni historia yangu, mtakuja kujua. Mimi ni mtu mmoja safi, naongea na kila mmoja, lakini siongei na tapeli. Na matapeli wa Dar es Salaam wamejiconnect kwenye vivuli vya viongozi wao. Utashangaa tu mstahiki huko mahali fulani, kijitu kinakuja, tupige picha, tupige picha. Kumbe tayari pale ndio unapigwa kingi pale. Anakuja hapa, oh, nilikuwa na mkurugenzi ofisini, nilikuwa na mstahiki meya, tumejadili mambo mengi sana. Na amesema kabisa kwamba tuendelee hivi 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 vipi. Kwa hiyo vipicha picha hivi sio vya kuviruhusu kila mmoja apige pige tu. Wengine wanaviuza huko, wanaonyesha nilikuwa na mstahiki meya, nilikuwa na mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa. Anakuja hapa anadanganya watu hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, nifanyeni kazi vizuri. Nimepita hapa mbele hapa nimeona kuna uchafu hapa. Mama anauza hapa, uchafu kwa hapa. Na wauliza huo uchafu atoe nani? Ah, unajua mkuu wa mkoa bwana, tangu amekuja mkuu wa wilaya, usafi haufanyiki kabisa. Nani afanye pale? Mngekuwa na namba ya Rais Samia, mngemwangalia mpaka saa 9 au saa 8 za usiku. Anakuwa on. Mpaka unajiuliza huyu mama analala saa ngapi? Lakini anawaza nini? Anawaza taifa lake.